Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji wa Judah Radio. Ninakusalimu katika jina la Yesu, nikitumai Bwana amekulinda na pia Bwana amekuhifadhi. Kwa majina naitwa Pastor Sam. Nataka tuweze kuingia kwenye awamu hii ama kwenye kipindi hiki cha Bible study, na najua kwamba hautabaki vile. Hapa kwenye ukumbi ama kwenye maeneo haya tuko na watumishi wa Bwana na tuko na watu wa Mungu tu mahali hapa ambao tutakuwa tunaendelea pamoja na wao. Na mimi najua kwamba kitambo tumalize, Roho wa Mungu atakuwa ametushughulikia na atakuwa amenena nasi kama vile alikuwa amekusudia. Tumekuwa tukiendelea na Bible study from the book of James, na tulianza kuona mambo mengi sana kutoka kwenye hicho kitabu cha Yakobo, na nataka tu tuweze kuendelea, lakini kabla tuweze kusoma andiko hilo, wacha tuweze kuomba. Baba wetu, Mungu wetu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi na mwenye utukufu usiyebadilika, wewe uliye mwema kila wakati, tunasongea mbele ya kiti chako cha rehema. Bwana, tunakuinua na tunakupa sifa kwa jinsi umekuwa mkarimu na umekuwa tu mwema kwa maisha yetu. Umetuhifadhi, ukatutetea na ukatulinda. Tunasema asante mfalme, kwa maana wewe ni mwaminifu. Bwana, analeta maisha ya mtazamaji wangu na pia msikilizaji wangu mikononi mwako, nikiomba utatusaidia kuweza kuelewa makusudi yako kupitia kwa neno lako, hata tunaposhirikiana kwa pamoja kuweza kuelewa na kujua makusudi yako. Uinuliwe na upewe sifa, na ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wale tuko nao kwenye ukumbi huu na kwa wale ambao wanatutazama, wale pia wanaotusikiza. Ninasema karibuni nyote. Ninasema karibuni nyote. Nataka tuweze kusoma tu. Tuliachia mahali Pastor Wiki alikuwa ametuachia from the book of James chapter 4 verse 11. Verse 11. Lakini kabla tufike hapo, tutaweza tu kusoma chapter 4 tuweze kuanzia verse 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikipata mtu mwenye atakuwa anapeana microphone kwa ajili ya wale ambao watakuwa wanajibu maswali, pia itakuwa ya baraka tena sana. Hapa mahali ambapo tunasoma, utazingatia kuelewa kwamba James amezungumzia sana mambo na attitude. Attitude, kwa sababu attitude ndiyo inaelezeanga mtu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Your attitude itakutangaza, kwa sababu kuna watu wanakuanga, ukiwaangalia kweli unaona hawa watu wana sura mzuri, ukiwaangalia unaona kabisa hawa watu kweli ni watu tu wako sawa. Lakini jaribu kukaa nao watu kwa kipindi, utaweza kujua kama ni wazuri ama si wazuri. Kwa hivyo attitude inaweza ikakutangaza na inaweza ikakutambulisha kwa watu. Kwa hivyo James ameguzia sana mambo na attitude, na hapa nataka tu tuweze kusoma chapter 4 verse 1. Maandiko inasema, where do all these fights and the quarrels among you come from? They come from your desires for pleasure, which are constantly fighting within you. You want things, but you cannot have them. So you are ready to kill. You strongly desire things, but you cannot get them. So you quarrel and fight. You do not have what you want because you do not ask God for it. And when you ask, you do not receive it because your motives are bad. You ask for things To use for your own pleasure. Unfaithful people, don't you know that be the world's friend means to be God's enemy? People who want to be the world's friend make themselves God's enemy. Don't think that there is no truth in the scripture that says the spirit that God placed in us is filled with the fierce desires. Verse 6. But the grace that God gives, the grace that God gives is even stronger. As the scripture says, resist the proud. But he resists the proud, but he gives grace to the humble. Verse 7. So then, submit to God. Resist the devil, and he will run away from you. Come near to God, and he will come near to you. Wash your hands, you sinners. Purify your hearts, you hypocrites. Be sorrowful, cry, and weep. Change your laughter into crying, your joy into gloom. Humble yourselves before the Lord, and he will lift you up. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia maneno haya kutoka kwa James, kuna mambo anaweka pale wazi. Unapoangalia anapotangulia anasema, where do quarrels comes from? Kwa sababu wakati quarrels ziko ni kumaanisha kwamba kuna kitu inasababisha kukuwe na hiyo mfarakano. Watu wanabishana kuhusu vitu vingi. Sijui kama umai kuwa unatamani kitu mpaka hicho kitu unatamani na kubidi uweze kwenda to the extra mile. Inaweza kuwa hata ni kitu mzuri, si mbaya. Yaani unatamani kitu positively. Pengine una desire Mungu akupatie labda shamba, then you go to an extra mile and you begin to save, you open an account na unasema kwamba mimi kwa sababu nataka kitu fulani, nimetamani Mungu anitendee hivi, na kwa hivyo unaingia katika wakati wa kuweza kusave. And therefore maandiko inasema kwamba where do quarrels comes from? Lakini unapoangalia pale haiachii pale, inasema je, hii quarrel haitokani kwa mambo yale ambayo mnatamani? Na kwa hivyo unaweza tamani kitu na ikakuletea shida kumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a way you can desire things, mtu wa Mungu uliye hapo ambao unanisikiza, but the way you are desiring those things that you are desiring, unapata kwamba inakuingiza katika mtego. Ni watu wengi sana wameingia katika mitego kwa sababu ya kutamani vitu, na unapata kwamba hata wengine wanaiba. Unapata jamaa tu ameiba ndizi kwa sababu alikuwa ametamani tu kukula ndizi, na ndizi ni 5 bob, anaiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umai kutana na mtu yule ambaye amelipia kila ambacho anafanya kwa sababu ya desires. Na unajua desire iko tofauti sana. So James ana deal na mambo na attitude. Uliza mwenzako, how is your attitude? How is your attitude? Yeah. Then your attitude itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. And so tunapoendelea, nafikiri Pastor wiki utanisaidia kupeana hiyo microphone tunapoendelea.
Anasema kwamba nataka nizingatie sana kwa ajili ya masaa. Ninaporuka mpaka verse 8 kuna kitu nataka tuweze kuokota pale verse 6 ya 4. But the grace that God gives is even stronger. As the scripture says, God resists the proud, but gives grace to the humble. Anampatia neema yule ambaye ni mnyenyekevu, lakini anampinga yule ambaye ni mwenye kiburi. Ni njia zipi Mungu anatumianga kupinga watu wenye kiburi? Ama umai pingwa, tuanzie hapo. Na kama kweli uliwahi pingwa, nataka utueleze ulipingwa kwa njia gani? Ulipingwa kwa njia gani? Umai pingwa? Ama umai ona mtu yule ambaye kabisa kila ambacho anafanya, ukianza kuingia katika maisha ya kiroho na uanze kuchunguza, utapata kwamba huyu mtu ni kupingwa, anapingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani amewahi pingwa hapa? Naona unacheka ni kama uliwahi pingwa, eh? The Bible says he gives grace to the humble, but he resists the proud. Ni njia zipi mtu anieleza, na pia unapoelezea unasaidia yule ambaye anatusikiza. Ni njia zipi Mungu anatumianga kupinga watu? Yes. Ni utueleze hata kama ni njia moja tu, sema ni njia hii. Ukiona mambo inaenda hivi, jua kwamba Mungu anapinga huyo mtu.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Unasema jina lako?
My name is Duncan Mumo, nimeokoka na kupenda Yesu. Kwa hii maandiko nasema ya kwamba Mungu anapiga mwenye kiburi. Katika hii maisha Mungu anasema his counsel in your life is the one which stands. Yaani Mungu kuna ile amekuitia ufanye kwa maisha yako.
Yes.
Na kuna wakati kwa sababu ya kiburi ya maisha tunakataa ile kazi Mungu ambayo ametuitia. Tunaamua kuchukua njia zetu. Like my case, mimi nilisomea ualimu wa high school. Lakini bado nikiwa pia university, Mungu alikuwa ananiambia nataka unitumikie. Na kwa hivyo baada ya graduation na kuanza kazi, nikawa ni kama nimeachilia Mungu, nina focus kwa maisha yangu, maana nimesoma, nina mshahara. Lakini ikafika mahali Mungu mwenyewe akaanza kunipiga.
Ukasikia unapingwa kabisa.
Unapata, unapokea mshahara lakini inapotea, unajua imeenda wapi? Na ukunywe pombe lakini by the end of the month pesa hakuna, imepotea. Pia unapata umelose amani kabisa. Nilikuwa nikiingia class kufunza, sina amani. Nasikia hata ninafunza ni kama wanafunzi hawaelewi. Na ikafika mahali nikalose hiyo amani kabisa ya kufunza na kufanya kazi zangu.
Wow.
Nilipoingia, that was back 2018 December. Na the following year January ikianza, nilikuwa nimeapply shule ingine kazi, nipewe mshahara kubwa. Lakini hiyo mwaka tu ikianza, Mungu akaniambia sitaki tena ufanye kazi yako, fanya kazi yangu. Na nilipoacha hiyo yote, nikaanza kuona mambo yakienda sawa sawa.
Wakati ulirealize.
Nilirealize ya kwamba Mungu anakataa nifanye ile, kwa maana it was sababu ya kiburi nafanya ile kazi ambayo nimesomea, ninakataa ya Mungu.
Wow.
Kwa hivyo nilipo realize ya kwamba Mungu hataki nifanye hiyo, nikaingia ya Mungu. Things are now different.
Amen.
Hallelujah.
Tumpigie makofi amen. Pigie Yesu makofi mazuri kwa ajili ya huyo mtumishi.
Amen.
So, una.
Na labda pia tu nikisema kuhusu kupingwa, nafikiri tunaweza tumia ya Jona. Jona wakati Mungu amemwambia, amemtuma aende ahubiri injili mahali, na anakataa kuenda, anaenda kwa njia yake.
Yes.
So unaona Mungu akimpinga kwa ile safari alikuwa anaenda, na Anasababisha hata watu wengi wanapoteza vitu vyao kwa sababu Mungu anampinga.
Aha.
Si pepo, Mungu anamzuia kwa sababu.
Yes.
Kwa hivyo pia kuna mambo ambayo pia nimewahi ona mtu akipingwa tena.
Mm. Mm.
Uliuliza kama mtu umewahi pingwa ama umewahi ona mtu amepingwa.
Mm. Mm.
Wewe niliwahi ona mtu amepingwa wakati ambapo alitumika siku moja na ikawa kabisa Mungu ameonekana.
Mm-hmm.
Sasa akawa anatembea akiambia watu, mimi huwa nawaambia, mimi huwa nawaambia, mimi huwa nawaambia tu, mimi si kama watu wengine.
Ehe. Vile mnaniona hivi. Mm. Mm. Mm-hmm.
So wakati ambapo alichukua utukufu, hakupatia Mungu utukufu, aseme ni Mungu alinisaidia ile siku, hata si mimi.
Mm. Mm.
Sikuelewa vile kulienda, lakini mimi nilikuwa tu pale. Sasa alipokuwa anawaambia hivyo, watu wakamwamini sana na wakampatia nafasi nyingine.
Yes.
So alipompatia nafasi nyingine, mambo haikuenda vile alitarajia.
Mm-hmm.
Nikajua amepingwa kwa sababu
Hakupeana utukufu.
hakupeana utukufu. Angepeana utukufu, labda hiyo ya pili ingeenda utukufu zaidi.
Mm.
So niliona ya pili ilikuwa imeanguka kiwango kabisa.
Wow.
Sasa nikaona amepingwa.
Amepingwa live live.
Yeah.
Unajua hiyo vile unasema hivyo na unaona kwamba kweli ni hatari sana kutembea na wale watu Mungu anawapinga. Na kama unataka kwenda hasara yoyote katika maisha, anza kutembea na wale watu Mungu anawapinga. Kwa sababu unapotembea na wale watu Mungu anawapinga, hata kama wewe uko sawa, bado utapingwa. Unajua ni kama Mungu anakuanga ametuweka kama ambassadors, na angependa tuweze kutembea pamoja. Na kwa hivyo hiyo mfano ya Yona ni nzuri sana sisi hapa kuweza kujifunza. Ama jamaa walipoteza mali zao, walitupa kwa maji zote. Imagine mtu anafanya kazi ya biashara, anaenda anachukua mzigo Dubai, anachukua mzigo Turkey, anakuja auze. But it's simply because kuna mtu yule Mungu anampinga, wako na yeye, inabidi apoteze vitu zake zote. Ni hatari sana mpendwa msikilizaji, ni hatari kutembea na wale watu ambao Mungu anawapinga. Na utajuaje kwamba Mungu anapinga mtu? Ni vile tumeweza kuelezewa hapa na watumishi wa Bwana. Na kwa hivyo makinika ili kwamba Bwana akaweza kukusitiri na akakupatia neema ya kuweza kusimama. Nataka tuweze kuendelea. Nimequote tu hiyo verse 6. So nataka tuweze kuendelea verse 11. Somebody can read for us very quickly. Yeah, very quickly because our time is up. Yes.
Nitasema hata atakuwa nyuma ya kamera, sawa, haina shida.
Oh yeah.
Swali langu ni
Yes, mpatie microphone. Huyo ni cameraman. Hata yeye anataka kuchangia.
okay, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Okay, swali langu ni kwamba umesema mtu ambaye anapingwa utamtambua vipi ama utamjua vipi aliyepingwa?
Yes. Yes.
Unajua kuna watu ambao wanatusikiliza na wanatuangalia, wanapaswa kujua yule ambaye amepingwa ni mtu wa aina gani ama ni mtu vipi. Nisitembee na mtu ambaye amepingwa na Mungu ama amekata, si kukataliwa, ni kupingwa kwa mambo ambaye anayafanya, labda hayamwendei vizuri.
Yes, kupingwa. Mhm. Mhm.
So lazima msikilizaji yule ambaye anatazama ajue nitamtambua aje yule ambaye amepingwa ama yule ambaye amekataliwa.
Mhm. Aha.
So hapo ningeona labda ungetufafanulia vizuri tujue ni mtu aina gani, ama ni sababu ni Bible study, lazima tufundishwe tujue ni mtu aina gani amekataliwa kwa mambo ambaye anayafanya labda hayamwendei vizuri, ama kuna vitu ambaye anafanya vimewekewa kizingiti mbele haziendi.
Yes. Yes. Mhm.
So ili nimtambue hapo nitafanya vipi?
Sasa amen. Huyo ni our cameraman. Ako behind the camera na hawaonekanangi, au wa camera hawaonekanangi. Kwa hivyo asante sana my brother Moses. Kweli utamtambuaje mtu yule anapingwa na Mungu? Utamtambuaje kabisa huyu mtu kabisa ni Mungu anampinga? Niseme hivi, maandiko inasema yeye anapinga wenye kiburi.
Kwa hivyo njia moja ya kutambua kwamba Mungu anapinga mtu ni wakati unaona kiburi iko ndani ya mtu. Na kiburi haionekanangi na mwenye amebeba kiburi. Kiburi inaonekananga na watu wengine, wanaona kiburi ndani ya mtu, alafu wanamwambia vile naona. Unaona Yona vile alikuwa, hangejiona. Na kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kutambua kwamba mtu ako na kiburi. Mtu mwingine anisaidie kujibu hiyo swali ili tuweze kuendelea haraka. Utajuaje mtu ako na kiburi? Utajuaje mtu anapingwa? Yes.
Okay. Alafu nimpatie mtu wa Mungu pia.
Yes.
Ya, kwa sababu ukiangalia maandiko inasema Mungu yeye huwapinga wenye kiburi na badala ya hapo pia huwapatia neema wanyenyekevu. Labda tuone kiburi, tukiangalia kiburi inaweza onekana aje? Maana kiburi pia huwa inaonekana.
Iko ndani.
Hata ikikuwa ndani huwa inaonekana. So namna moja tu ya kiburi kwa sababu ni kukosa kusikia. Kwa sababu ukiangalia Yona, Mungu alimuongelesha vizuri na akaelewa kwa lugha ya kuelewa, akaelewa. Lakini hakufanya hivyo. Ukiangalia tena kwa kitabu cha Numbers kuna Balaam. Pia aliongeleshwa tu na Mungu vizuri kwa lugha ile huwa anaongeleshwa, lakini akakataa. Kwa hivyo kiburi ni mtu haambiliki. Haambiliki, hakosoleki, hakosolewi. Yeye is ever right kwa kila amefikiria kufanya Na mara nyingi sana unaona mtu kama huyo unaweza hata mkataza jambo, lakini kwa sababu kiburi inamwambia sio hivyo, anafaa kufanya vile anafikiria.
kabisa. Anafanya vile anafikiria.
Na kuna watu ambao nimeona wakiwa na kiburi na nikaona kabisa inawaletea shida, kwa sababu kuna mtu alikosewa na mtu na nikamwambia hapana, watu hukosewa, lakini wewe unaweza tulia ukatatua kwa hekima tu. Lakini kiburi kamwambia hiyo sio ushauri mzuri. Yeye
akapuuza.
Akaenda na akapigwa sana. So kiburi inawaachilia mtu kwa shida, kwa sababu kama vile tu nimesema, hasikilizi, haonyeki, haambiliki, So, akosoleki.
akosoleki.
Na ingine unaweza ongezea hapo, kwa sababu akiamua kitu anafanya, asikii ushauri kabisa. Na maandiko katika kitabu cha Proverbs nasema asiyesikia maonyo yeye anayeshupaza shingo lake huvunjika ghafla.
Anayeshupaza shingo huvunjika ghafla. Yes, ongezea kwa dakika moja.
Amen. Mtu ambaye ukiangalia Mungu anapiga yeye, ukiangalia njia zake, most times whatever they do wanga ifaulu.
Hazifanikiwi.
Asifanikiwi. Utafungua biashara 3 months, 2 months ina collapse. Unaanzia kitu ingine inafika mahali ina collapse. Na umeokoka wewe ni Kristo. Uko sawa, lakini ukifanya hiki akifaulu, hiyo ni kwamba huyo mtu Mungu anapiga yeye. Kuna njia ya Mungu ameacha, anafuata njia zake.
Amen. Na wacha mchungaji pia aseme kitu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kiburi naweza kuidentify na ugonjwa ambao watu wengi hukataa.
Wanakataa, wana hiyo ugonjwa.
Mtu mwenye kiburi hakubali kwamba ana kiburi. Lakini kuna jinsi unaweza tambua watu wa kiburi, na waita wale watu wanasema na wasema kuwa I know it all attitude. You cannot tell me anything. Mimi ndio najua kwa kila jambo, yeye anajua Kwa ushauri yeye anajua.
kabisa.
Kwa kujibu maswali ya wengine hata kama hayana majibu sawa sawa, yeye anajua. Yaani yeye ni juu ya vyote. Na kwa upotofu yeye yuko, kwa kurekebisha yeye yuko, lakini ikifika kurekebishwa hataki.
Kizungumkuti.
Kwa nini yeye au watu kama ni generation ya wakati nitawaita the Google Portal syndrome.
Rudia tena hiyo.
The Google Portal syndrome. Google hautaiambia chochote, lakini wewe una Google na kuambia kila kitu. Their mindset is Google type of syndrome.
So watu kama hao ukitembea na wao kama hujajitambua wewe, ni rahisi sana uwe mpotofu pia. Biblia inasema hizo ni baadhi ya vitu Mungu amevichukia. Ukisoma Mithali 6 kuanzia 16. Hiyo ndio ya kwanza, kiburi. The pride heart, the heart that is so proud. Macho ya kiburi.
Yes.
Mungu anachukia, it's abomination. It is wickedness. So unapotembea na mtu ambaye na unajua maadili ya Mungu na upati namna anakuelekeza kwa uungu, ni vizuri kuachana naye, maana huyo yeyote atembei na Mungu amempinga Mungu. Na anapompinga Mungu ni kiburi.
Amen. Amen. Wow. What a powerful statement. Now, ameongea kuhusu macho ya kiburi. Yaani which means kuna vile hata macho, the outward countenance inaweza ikaonesha mtu kama kweli ana kiburi. Na therefore si tuombe tu Mungu atusaidie. Na kama kuna, nafikiri wewe mwenye ulikuwa unatafuta jawabu ya jinsi ya kuweza kujua yule ambaye ako na kiburi utaweza kumtambua aje na utaweza kumjua kivipi, basi ninatumai wengine pamoja na my brother Moses na wale amerepresent wengi, amewakilisha wengi, basi wameweza kupata jawabu lililo mwafaka. Nataka tuweze tu kuendelea, kisha tutakuwa tunamaliza. Maandiko inasema, somebody can read for us James chapter 4 verse 11. James chapter 4 verse 11. Soma tu kwa uwepesi haraka sana mpaka mstari wa 17, kisha tutakuwa tunaendelea.
Praise God.
Amen.
Tasoma James chapter 4 verse 11. Do not speak evil of one another, brethren. He who speaks evil of a brother and judges his brother speaks evil of the law and judges the law. But if you judge the law, you are not a doer of the law, but a judge.
Endelea, endelea.
Verse 12, there is one lawgiver who is able to save and to destroy. Who are you to judge another? Come now, you who say, today or tomorrow we will go to such and such a city, spend a year there, buy and sell, and make a profit. Whereas you do not know what will happen tomorrow. For what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Instead you ought to say, if the Lord wills, we shall live and do this and that. But now you boast in your life arrogance. All such boasting is evil. Therefore, to him who knows to do good and does not do it, to him it is a sin.
Amen.
Amen.
Amen. Now tunaongea kuhusu consideration of your brother or consideration for your brother. Na maisha ile ambayo inaendelea hapa ni maisha ya kuweza kuangalia vile watu wengine wanavyotazama mambo. Maandiko hapa imesema kwamba do not speak evil. Eh? Do not do what? Speak evil of one another. Usije ukaongea vibaya kuhusu mwingine, kwa sababu wakati unaongea vibaya una deal na heart. Na kuna watu hawajali, wanaweza ongea anything. Hiyo haiwasumbui sana, wanaweza ongea anything about hata hawataki kujua ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. So tukianza tu hapo, nataka mtu aweze kuniambia kama amewahi ongea vibaya kwa mtu ama kama umewahi ongea vibaya kwa mtu ama kama mtu amewahi ongea vibaya kwako. Yes, tukianzia tu hapo. Alafu kutoka pale ulirespond aje? Yeah, what was your response? Because pia hiyo ni ya maana sana. Maandiko inasema usiongee vibaya kuhusu mtu, kwa sababu kuna Challenge kama hiyo. Mtu ameongea vibaya kwako ama umeongea vibaya kwa mtu? Yes.
Bwana asifiwe. Maybe niweze kujibu hilo swali hivi. Yesu Kristo akifundisha alisema, out of the abundance of the heart the mouth speaks. The mouth is just the voice of the heart.
Aha.
Mdomo inapotoa yale inatoa, haswa inamaanisha that is your fullness.
Ni kumaanisha yako ndani.
So nakumbuka kuna kipindi nilikaa mahali na nikawa nahubiri na nikasema tabia ya mtu utaijua wakati imekuwa triggered, lakini tukiwa kwa wokovu many times tuko wazuri sana. Tukiwa karibu na wenye wameokoka tuko wazuri sana, lakini ukiwa peke yako ndio utajua kama hii tabia iko ndani mwako, because ukirudi pale pale tu katika Mithali utakuta hayo mambo, Mithali 6.
Kabisa.
Nakumbuka nikiambia watu ukiokoka na mtu akikukanyaga utafanya nini? Na ikawa vile ili happen, ikakuwa kuna mtu alikuja na akiwa mlevi pale pale after the sermon na akaleta fracas. Wale watu wenye walikuwa wameokoka majority waliinuka na yale walisema kwa vinywa vyao ilidhihirika wazi, hata kama neno lilipita wengi hawakulishika. Na baadaye niliuliza wengine, huyu ni mlevi na ukimtukana. Kwa hivyo ni kama Mungu anataka kutujaribu, ametuachilia kwa hili jaribio ili the real us be exposed. Many times hata mtu akijibu vibaya, tunaangalia maneno tu, hatuangalii the motive behind. God normally is not dealing with the results. Mungu anashughulika na the motive that which is in us.
Oh yes.
The attitude is what God is dealing with.
Amen. Amen.
Your attitude imewahi shtaki watu wengi, imewahi chukia watu wengi. Your attitude imewahi tendea watu yale yote Biblia inasema. Kile kitu Biblia inatuzungumzia, let us watch our attitudes. It's a warning to us because lying is an attitude.
Wow.
When tukiangalia, when you shed innocent blood, you might not be a murderer right now. Lakini kwa kinywa chako na roho yako umemwaga damu nyingi sana.
Aha.
Kwa hivyo kile Yakobo anatuambia hapa ni kwamba tusiwe tukiwaumiza, kuwaumiza, tusiwe tunawadhihaki. Tumeokoka ndio, lakini wakati tuko kwa wale wengine wameokoka, we normally pretend.
Oh yes.
But our true and real characters, do they speak? Like James is also saying, tusiangalie kioo kama saizi kioo tuko nacho mbele zetu, alafu tukaona dosari tusije tukaitoa. Ni vizuri tuangalie kioo, tuone dosari tutoe.
Wow. Amen.
Hakika wengi, na sisemi wakati nyakati zingine zile za ujinga ama za upumbavu zile Mungu alijifanya aoni, kuna mengi tulitenda kinyume na hayo, na naamini wengi tulikuwa pale.
Wow.
Ni kwa neema tu.
Amen. Amen. Kwa hivyo tuangalie vile tunatumia vinywa zetu. Tuchunge sana na tuweze kuzingatia hilo, manake kupitia kwa kunena tu maneno yasiyofaa, unaweza vunja mtu moyo, unaweza mwaga damu isiyo na hatia, na haimaanishi kwamba umechukua panga ukapatana na mtu na ukaanza kumkatakata. Haimaanishi hivyo, lakini unaweza ongea kitu na ujeruhi mtu na umkatekate vibaya sana kupitia tu kwa maneno ya kinywa. Sijui ni wangapi mtu wa Mungu umejeruhi pale nje. Ni wangapi wamekujeruhi? Wewe utajua na utaweza kujibu. Nataka tuweze kwenda kwa uwepesi verse 13. Tuangalie kuhusu unchristian conduct. Unchristian conduct. Somebody can read for us verse 13. Yes, tunapomalizia tu verse 13 ya soma tu kwa uwepesi.
James 4:13. Come now, you say, You who say, today and tomorrow we will go to such and such city, spend a year there, buy and sell, and make a profit. Whereas you do not know what will happen tomorrow. For what is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Instead, you ought to say, if the Lord wills, we shall live and do this and that. But now you boast in your arrogance. All such boasting is evil. Therefore, to him who knows to do good and does not do it, to him it is a sin.
Amen. Yaani kuna ile unapata kwamba this is actually it is a warning against boasting. Sijui kama umewahi kuwa na mtu ana boast, yani nasikia tu unaambia tu mtu vile maisha yako yalivyo. Niliona mahali fulani mtu ametuma kitu anasema sisi wale alumni wa university fulani tutakutana mahali fulani tuweze kuangalia vile tunaendelea, vile maisha yetu inaendelea. Na mmoja akasema mimi sitakuwa kwa hiyo group, mimi sitaenda kwa sababu ninajua at the end of the day mnataka kuweza kuevaluate na kuweza kuangalia tulikuwa pamoja kwa chuo, uko na gari ngapi, uko na nyumba ngapi. So huyo mwingine akasema hiyo mkutano tafadhali mimi siendi. So umewahi kuwa na mtu ambaye ako boastful kwa maisha yake? Yaani amekuita yani mkutane kwa soko ama mahali fulani, lakini anakueleza, yani anakueleza tu vile ameendelea. Unasikia mwingine anasema unajua nilikuwa Dubai, hata nimerudi juzi, na ya mwingine anasema unajua wakati tulikuwa kwa ndege, badala tu kuambia alikuwa mahali fulani mpaka ataje ndege. Unajua wakati tulikuwa kwa ndege tukiwa kwa mawingu, nilisikia sauti ya Mungu ikiniambia ABCD. Sijui kama umewahi kuwa na mtu aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Warning against boasting. Yaani una boast. Una boast. Umewahi kuwa na mtu kama huyo Sam? Yaani ana boast. Anakuambia kabisa mimi vile unaniona hivi, hata ukiona vile niko na hii gari, na niko na ingine inakuja na kuna ingine. Yaani unapata hiyo maneno hayana neema hata kidogo, hayana nguvu. It is warning against boasting. Kwa hivyo Biblia inakataa. Unajua anasema kwamba ati kesho ati tutaamka tuende mahali fulani. Huyo ni mtu azingatii kujua kwamba maisha yake iko mikononi mwa Mungu. Huyo ni mtu amechukulia maisha yake kabisa, yeye ndiye amechukua ile will ya kuweza kuendesha maisha yake, na ni hatari sana. Nataka tunapoendelea verse 14 imeemphasize kitu pale. You don't even know what your life tomorrow will be. You are like a puff of smoke which appears for a moment and then disappears. Yaani unaona maisha yetu imelinganishwa na smoke. Imelinganishwa na smoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ulijua Abraham hakuwahi jenga nyumba permanent, alikuwa anaishi kwa tents. Haimaanishi kwamba ujenge nyumba ya nyasi pale kwenu, lakini jenga tu hiyo nyumba ya permanent, lakini yani don't hold tightly to the things of the world. Kuna watu wanakuwa wame hold tightly mpaka kuingia kwa hiyo nyumba, my friend, ama kuweza kwenda kwa hiyo ofisi, my friend, lazima utafanya kazi kubwa sana. So attitude kama hiyo inatu affect sisi na inazungumza kuhusu maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. And therefore maandiko inasema don't you know ya kwamba kesho yako iko kama puff smoke. Leo tuko na wewe, kesho hatuko na wewe.
Kwa hivyo ishi maisha ya leo kwa ukamilifu wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naona hapo Mungu anaenda kutusaidia. Na wewe mwenye unatutazama na unatufuatilia, wacha hilo liwe tamanio lako, na unapozingatia hayo itakuwa ya baraka sana. Nataka niulize swali tunapomalizia, maanake tunataka kujibu maswali kwa dakika 10 hizi ambazo tumebaki nazo. Verse 15 inasema, what you should say is this: if the Lord's willing, we will live and do this or that. But now you are proud. Bado tunaguzia mambo ya kiburi. Kwa hivyo hii mambo yote inakuwa tu inazingirwa na kiburi. Inasema hivi, you boast all such boasting. Okay, and you boast. All such boasting is wrong. So then, those who do not do good, they know they should do, are guilty of sin. Unajua kile ambacho unafaa kufanya lakini hauwezi fanya, inafanyika dhambi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Now question, ambia mwenzako swali. Na ukiangalia maswali yale tuko nayo ni kuhusu mambo haya tu tumejifundisha hapa. Swali number 1, kwa sababu sote tumekuwa kwa class na natumai kwamba kuna kitu umeokota. What reason does James give for not slandering or speaking against a Christian brother or sister? Mbona James anapeana sababu hii tusiongee kuhusu watu? What reason does James give for not slandering or speaking against a brother or sister? Hiyo iko verse. Kwanza ametuambia verse 11, 12. Soma verse 11 to 12. Soma hata na Kiswahili.
Ya Yakobo 4:11 inasema hivi: ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria.
Basi kwa nini anatuambia tusisingiziane? Yes, kuna mtu hapo nyuma. Shadrack akaribia hapa. Yes.
Okay. May I can answer that question by saying that
Sorry.
mimi najibu hii swali kulingana na waliokuwa nikisema hivi, amekuoni kwa sababu ukisingizia mwenzako ama jirani yako ama mtu mwingine, we mwenyewe hujui maisha yako jioni itakuwa aje.
Yes.
Ni kama unahukumu mtu na wewe mwenyewe yako haujijui.
Aha.
Kwa sababu lazima ujiangalie kwamba kwanza yale ambayo ni yako ndio angalie ya mwingine.
Amen.
So I can finish by saying that unaposingizia mtu, jua kwamba kama hana hatia, surely itakuja tu kwako, utakuja tu kwako, kwa maana unamsingizia kwa uongo, unamwekelea kwa uongo, ni uongo yenye unamwekelea ile ile tu itarudi tu kwako.
Amen. Kwa hivyo ni hatari sana.
So ni hatari sana.
Amen.
Na nikiongezea kusema kwamba wakati unapoongea kitu, chunga kwamba unaongea nini kuhusu mwingine.
Amen. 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 Asante sana my brother Shadrach. Aha.
Pia labda
Yes.
kwa sababu katika amri 10 zile Mungu alimpa Musa, moja kati yazo ni usiseme, yani usimsingizie jirani yako, usimsemee uongo.
Uongo.
Ya. Kwa hivyo ni amri.
Amen.
Ni amri kwamba usisemee jirani yako uongo. Na kwa hivyo ukimsemea uongo umeihukumu sheria.
Kwa hivyo umetenda dhambi sheria.
Ya, umeitenda dhambi, yani umekuwa judge wa the law.
Wow.
Sasa wewe hauko above the, hauko hiyo sheria haikutawali tena, wewe umeanza kutawala sheria.
Wewe unaitawala.
Kwa hivyo hapo ni wakati anasema tusifanye hivyo ni kwa sababu Mungu hapendi hivyo na akaweka kama sheria iwe hivyo.
Amen. Wow, hiyo ni sawa kabisa. Okay. Briefly.
Kile naweza sema ni ukihukumu unaihukumu sheria.
Aha.
Na ukihukumu unahukumu kama wewe ukitumia your own standards.
Aha.
And the lawgiver is one. And is the only one who has to judge based on the standards that he knows.
Amen.
So your standards are not validated by the lawgiver. So let the lawgiver judge whether it's wrong or right.
Amen. Wow. Na tunapoendelea, kwa sababu maswali yetu kweli bado yako, na tumesoma tu hapo kwa hiyo Biblia yako, kwa hivyo hatuko nje kabisa. How do we tend to build ourselves by criticizing others? How do we tend? Unafaidika aje kwa kucriticize watu? Yeah? Yes. How do we tend to build ourselves by criticizing others? Kuna kitu unafaidika? Eh? Hakuna. Kwa hivyo tumekubaliana watu wa Mungu, hakuna faida in criticizing other people. Nataka tuweze kwenda verse hiyo swali la tatu. If we judge the law, what does this say about our attitude toward the lawgiver? Hiyo naye ni mpya sana. Nirudie tena, if we judge the law, sikiza vizuri. What does this say about our attitude toward the lawgiver? Yes. You want to say something? Yeah.
Praise God.
Amen.
For me, I can actually say that if you actually judge others and the lawgiver is God himself, then the question shall be how to be sure God has forgiven all your sins. Because if we really confess to God and we are judging others, and the lawkeeper himself is the judge, then definitely we actually ought to know that sin, a victory over sin is actually rightfully yours. So it's actually because of your sins. When you go on your knees before God, definitely He is the judge. He knows your sins. And there will be times when you miss the way of escape. So if you sin and God himself is the judge, definitely through your sins you cannot escape judgment from God. Because we as human beings, as Christians, we are not supposed to judge others.
Yes.
Because judging others, it's like you are committing sins.
Aha. It is like you are committing sin.
A sin.
Wow. That was powerful. Now, swali lingine number 4. Nafikiri tuko pamoja. Are we together? Yeah, nataka tuweze kuendelea tunapomalizia kwa sababu tumebakisha na dakika mbili. Dakika mbili. How can a proper attitude toward God? Hiyo ni verse 12. Utasoma hapo ninapoendelea. Ungekuwa umeshafungua hapo. Verse 12 enables us to have a proper attitude toward others. Nirudie tena. How can a proper attitude toward God, hiyo ni verse 12, enables us to have a proper attitude towards others? Yes.
That verse 12 is speaking about the lawgiver. And the attitude that we have towards others, first of all, we must submit to the lawgiver.
We must submit to the lawgiver.
We must, or we ought to. Because it says, my translation says, who are you to judge your neighbor? What does that mean? You are not perfect yet to judge your neighbor.
Oh, yes.
If you need this perfection, which is gradual, it is only in God, the lawgiver.
The standards of perfection are in the lawgiver himself.
Amen. Amen.
So we do not have the standards to measure in order to judge our neighbors.
Amen.
Thank you.
Wow. Kwako we mwenye unapenda kuhukumu watu kila wakati, wacha Bwana akakupatie neema. Now tunapo malizia tu kwa sababu ili swali la tano, how would you describe the two attitude towards the future found? The future found in verse 13 and 17. Hii utaenda ujifanyie Bible study unaposoma pale verse 13 and 17, 13 to 17, hiyo chapter 4, utaweza kufunguliwa macho vizuri sana. Kuna kitu Yesu alisema kuhusu kipanzi na boriti. Kipanzi na ni wangapi wamewahi soma hiyo scripture? Kipanzi. Yesu alisema aje kuhusu hilo andiko? So sema vizuri na Kiswahili isikike kwa sababu kuna kitu nataka kuemphasize. Yes.
Kile naona kwa kipanzi ni kwamba jitazame, jirekebishe kabla urekebishe mwingine.
Jirekebishe,
Sababu unapoona kati ya boriti na kipanzi, kipanzi is very small and minute compared to the log. Another translation say a log. That means you are blind in totality. How can you be able to see somebody who is partially blind?
Wow. Amen. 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 Naona muda wetu umesonga, niruhusu niweze kumalizia hapo kwa sababu ya muda ambao tumepewa mahali hapa. Nataka tu tuweze kuweza kuomba pamoja, na natumai kwamba kupitia kwa mafundisho haya ya Biblia, kupitia kwa kustudy maandiko, maandiko inasema kwamba Paul akamwambia Timothy ya kwamba study to show yourself approved. Na kwa hivyo kuna watu ambao wanga wana approve. Mungu yule huwa ana approve watu, anatakanga kuangalia the way umetembea na yeye. Kwa hivyo study yourself to show approved before God. Ninaomba leo hii ya kwamba neno hili litapata nafasi katika maisha ya moyo wako, ya kwamba hautakuwa mtu wa kuhukumu watu sana, hautakuwa mtu wa kuangalia sana vipanzi vilivyo kwenye macho ya wengine, huku ukisahau kwamba wewe ndio umebeba boriti. Unajua boriti ni kubwa sana. Kwa hivyo watu wengi wale wana judge many a times, utapata kwamba wao ukiwaangalia challenge zile wako nazo ni nyingi sana. Kwa hivyo zingatia hayo, mtu wa Mungu, na Bwana wa rehema atakupatia kibali ya kuweza kusimama. Hebu tuweze kuomba. Baba wetu uliye mbinguni, mfalme wa wafalme, ninakupa sifa, ninakuinua kwa ajili ya neema na rehema. Bwana, umezungumza nasi kupitia kwa njia hii ya kwamba tuweze kuangalia vile kuhusiana mmoja baina ya mwingine. Ninakupa sifa kwa ajili ya msikilizaji huyu, ninakuinua kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninaomba Baba Mfalme, hata kwa ajili tulio nao kwenye ukumbi huu, wacha neema hii na neno hili ambalo tumeweza kulishiriki mchana huu likawe la manufaa katika maisha yao, likawe la manufaa katika mioyo zetu, katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya huyu ambaye ameshushwa moyo kwa sababu ya maneno yale watu waliongea kwake, kwa sababu wengi wameraruliwa na wengi kupitia kwa midomo na maneno ya vinywa zao. Ninaomba uponyaji katika moyo huu, ninatangaza uponyaji kwenye nafsi hii. Ninaomba ukawainue tena Mfalme, maana wako na nafasi nyingine ya kuweza kuinuka. Uinuliwe na upewe sifa, maana unastahili. Ninakupa sifa kwa ajili ya ukumbi huu. Ninaomba kwa ajili tunapoendelea na kuanza ibada hii na kuendelea kuweza kujua kile umetuandalia. Roho Mtakatifu, pata nafasi, tuelekeze kwa wingi wa rehema zako. Asante maana umetenda, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki na Bwana watende mema. Nataka tuweze kukomea hapo. The Lord bless you. Shalom. Shalom. Amen.